Ningependa kumkaribisha mrembo mwingine aje ajumuike nasi aweze kujitambulisha, pengine labda anaweza akaondoka na kitu ambacho moyo wake umependa. Karibu dada. Habari?
Salama.
Naomba nikujue kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Latifa.
Latifa. Una miaka mingapi?
25.
Unajishughulisha na nini?
Salama.
Saluni. Dada Latifa, leo uko hapo natafuta mwenza, naomba nijue ni vigezo gani unatafuta kwa mwanaume?
Yes. Binafsi mimi napenda mwanamume ambaye anapenda kujishughulisha.
Anapenda kujishughulisha,
Yeah, mwanamume mchakalikaji.
ambaye anatafuta analeta leo nyumbani
Yeah, mimi nataka akikosa mimi nitatoa.
vizuri. Okay, nikiangalia upande mwingine naona kuna kaka yetu hapa, kuna kaka zetu wawili hapa, kaka yetu watatu pale wametoboa futuza. Hebu tungeenda tukasikiliza maoni yao, wanasema nini, sababu zao. Ebana, ni aje?
Ni poa.
Ebana, naona umetoboa futuza, naomba kujua sababu.
Ya kweli sina tena. Umri wake,
Umri, wewe una miaka mingapi?
mimi na miaka 32.
32. Huyu ana miaka 25.
Nina kiwango changu ambacho mwenyewe nataka.
Unatafuta mwanamke akiwa na miaka mingapi?
Hiyo siri yangu, akifika nitakwambia.
Au sio?
Ndio.
Safi. Umri tu ndio imekuwa kikwazo, umri tu.
Hana shida yoyote, umri tu.
Sawa. Dada Latifa, naomba maoni yako juu ya kaka.
Kama alivyosema mwenyewe, siwezi nikampinga kwa sababu ameniona ni mdogo, lakini unaambiwa siku zote usijadili kitabu kwa muonekano wake wa nje.
Ni kweli. Na kaka Haji, labda tu nikwambie kwamba mapenzi sio umri siku hizi, eh? Watu waangalie umri kwenye mapenzi. Tunasikia wadogo zetu wa 2000, watoto wa 2000 wanatoka na mibaba, hawajaangalia umri na wanaishi, au unasemaje?
Hao ndo hatari hao.
Au ni hatari wa kukimbiwa eti?
2000 hapana.
Ah, wewe nikikuletea mtoto 2000 piskali hapo utamkataa?
Shida sio pisi, umri mama.
Umri. Ah, basi safi sana. Tusogee kwa kaka yetu hapa. Ni aje?
Kama kawa, niko vile kabisa.
Uko poa? E bana, niko na dada Latifa hapa, lakini naona baada ya kuongea kila kitu naona umetoboa futuza. Naomba nijue kwa nini.
Rangi
Rangi. Okay, unatamani mwanamke wa rangi gani?
awe mweupe.
Mweupe. Unapenda mali nyeupe.
Mali nyeupe napenda sana yani, da nakopohoi kabisa jamani, napenda sana mweupe jamani, da ndo ule viwango mimi hapa.
Safi. Ila angekuwa mweupe unge
Ningepita naye tu kama upepo, nisingesubiria hata maelezo.
chapwa. Safi. Dada Latifa, naomba kusikia maoni yako.
Kwanza ningependa kumshauri kwamba rangi siku hizi zinanunuliwa, na kama nilivyosema awali, asijadili kitabu kwa muonekano wake wa nje, afungue ndani asome.
Asante. Nahisi mnayapokea kutoka kwa dada Latifa. Tusogee hapa kwa kaka yetu Andrew. Andrew, ni vipi?
Ah, kama yeah.
Kama kawa, au sio? Naona umetoboa futuza.
Ah, yani nimetoboa.
Kwa nini?
Da, kiukweli kwanza umri.
Umri, wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23.
23. Kwamba huyu ni mkubwa kwako miaka miwili tu Andrew.
Ah, yani hapo uongo, yani hapo tutakuwa tunaongopeana kiukweli.
Huyu sio mshangazi Andrew, nimepishana miaka miwili tu.
Da, yani da sister. Ah, uongo.
Uongo.
Ah, uongo.
Kwa angekuwa amekaa kama pale 23 kama wewe ingekuwaje?
Angekuwa miaka 23.
Yeah.
Ah, kidogo awe dogo, yani da. Yani kidogo afike miaka kidogo, yani 22.
Yaani hutaki hata kulingana naye.
Ah, uongo yani. Alafu kivingine kutokana na vipi? Yani hatuendani.
Hamwendani kivipi?
Yani hivyo tunishakuelekeza, wewe mwenyewe unaelewa, yani ukiangalia tu jinsi gani.
Muonekano au nini?
Ukiachana na muonekano, Yani hivyo tu hatuendani.
Basi sawa. Dada Latifa, naomba maoni yako.
Sawa kama alivyosema kwamba umri nimemzidi. Ni maamuzi yeye ndo anayechagua, kwa sababu unaambiwa siku zote usikosee kuchagua.
Ni kweli
Maana ukikosea kuchagua umekosea kama hivyo yani.
umekosea na uko mbele, au sio?
Yeah.
Basi sawa, lakini tumebakiwa na kijana wetu mmoja ambaye yeye bado ameshikilia futuza lake mpaka dakika hii. Tuko na kaka Jordan, si eti?
Yeah, of course.
Ni vipi?
Ni fresh, sijui.
Mimi niko poa, niko na dada Latifa hapa. Naona umeshikilia futuza lako mpaka sasa hivi. Naomba kujua kwa nini?
She seems to be wisdom.
Wisdom.
Yeah. Somehow nahisi kama anaweza aka manage my family tuka make something great.
Okay. Okay, Latifa umesikia? Kwanza umeelewa alichokisema?
Mimi sijasoma. Sawa, kwa hiyo tunaweza tukafundishana tu. Yeah.
Amesema anaona wewe una hekima, anaona kama vile ukiwa naye kwenye mahusiano anaweza kajenga na wewe familia mkatengeneza kitu.
Yeah. Yeah. Ni kweli of course.
Ni kweli eti? Kwa hiyo unasemaje? Naomba sasa maoni yako. Au ni maoni ya kaka Jordan. Naomba maoni yako wewe, unamuonaje kaka Jordan?
Mimi nimempenda. Yeah.
Umempenda kutoka moyoni kabisa?
Kutoka moyoni.
Kabisa.
Yeah. Mambo mengine hayo chumbani, ndio maana kukaekwa milango, madirisha, vingine vitafuata.
Ai. Safi sana. Wow. Hii ni kitu inapendeza sana. E bana, dada Latifa na kaka Jordan niwaombe hapa mbele. Niwaombe hapa mbele. Well, kushoto kwangu nina Jordan na kulia kwangu nina dada Latifa. Hawa leo ni wapenzi wapya mjini, ni penzi jipya mjini. E bana Latifa, unajisikiaje kumpata Jordan?
Kwa kweli najisikia furaha.
Umefurahi kabisa.
Yeah, furaha. Kabisa.
Kaka Jordan, unajisikiaje kumpata Latifa?
Najihisi kuwa na faraja maana she's natural by the way kama nilivyosema. Yeah, pia ana busara na ana hekima. Nimempenda, ni mstaarabu, so tutafanya kitu kwenye maisha yetu.
Safi. E bana, mimi nisiwe kipingamizi, nisiwe shetani katika penzi la watu. Mimi niwatakie kila laheri katika mahusiano yenu, eh? Likapate kuwa penzi zuri, penzi litakalostawi matunda mema bana.